Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula
Nitamani mashaikh nikamwambia jamani, mimi siwezi. Siwezi mimi dhima siwezi. Lakini sasa hakuna mtu zaidi yako wewe, nitafanyaje sasa?
Che wangu, si kwamba mimi nakabidhiwa madrasa Munawwala na masjidi ile pale Munawwala, basi nilikukumbuka sana. Wazee wote wanakuangalia wewe kama wewe walivyokufanyia kipindi kile. Huyo kijana atatuswalisha sisi, hebu mpe chabuku.
Ndugu yangu, nilikuwa muda wote nafanya istighfari, muda wote nafanya nasoma ikhlas.
Ya majambo ya Kiislamu yanahitaji hekima sana shekhe, maana tunapambana nayo kadiri ya uwezo wetu. Tunakutana na binadamu na tunakutana na majini. Lakini insha Allah Mungu anatia baraka zake.
ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sabra, siku hizi umekuwa na tabia gani?
Abe, tabia gani Sheikh Ibrahim?
Nimepata habari zako kwa wewe unasimama na Abubakari mnazungumza, wakati hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Kitu gani kilichokufanya uwasiliane na Abubakari?
Ni kweli Sheikh Ibrahim, nilisimama naye, lakini mimi nilikuwa namwambia ukweli wake kuhusu uchafu anaofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sio kingine.
Hivi unadhani kuna chochote unaweza ukazungumza Abubakari akakuelewa?
Sheikh Ibrahim, mimi nilijaribu tu kama kumkanya. Hiyo ni kutokana tu na mama kila siku anasema sema kuhusu kumkanya dada yangu, hakai nyumbani, hatulii, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anafanya uzinzi. Hivyo basi nikaona baada ya kuambia dada yangu hajisikii, basi niende hata upande wa pili.
Sabra, Abubakari namjua vizuri, anaweza kabadilisha rangi, nyeupe ikawa nyekundu, nyekundu ikawa nyeusi. Dhamira yako ni nzuri, lakini anaweza kakubadilisha ukajikuta umeingia kwenye himaya yake, kwa sababu ana mazungumzo yake mazuri sana, akimwambia mtu achomoke. Sasa naomba kitu kimoja, iwe mwanzo na mwisho kuzungumza na Abubakari. Sawa
Sheikh Ibrahim, mimi nakuahidi sitazungumza naye tena, hata akiniita njiani sitasubutu hata kusimama.
sawa. Unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Muda lakini umekaribia, umeona?
Ndio.
Haya basi, mimi niko masjidi pale.
Sawa, ngoja niwahi.
Haya, tutamsalimia mama.
Haya.
Ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani.
Umesikia Bwana Majogo? Nikuombe jambo moja. Wale bodaboda wale uongee nao vizuri, naona hii sehemu itawashinda kwa sababu hii sehemu ya masjidi, alafu wao kauli nzuri hawana, kazi yao wanatukana tukana, alafu ili eneo la msikiti. Sasa kama watakuwa wameshindwa kuweka mgundi wao pale, wanatakiwa pale wahame.
Basi sawa, nitaongea nao kuhusu hilo shehe, usijali.
Sawa, lakini vipi swala la sadaka imeenda sawa?
Sadaka sio kama unavyodhania, haijaenda sawa kama unavyofikiri.
Sawa sawa.
Kuna mashehe wakubwa tu hapa, yaani wakubwa, lakini wanachukua debe mbili mbili za mchele.
Sawa sawa.
Yaani debe mbili unakuta kabisa shehe anachukua debe mbili za mchele, hali ya kwamba ile sadaka itakiwa kila mtu apate, kila mtu apate, anajinufaisha yeye. Na kingine, kuna watu wanahusuda na wewe, hawataki kabisa ile swala la kusema uende Dubai, hawataki kabisa kusikia hiyo. Na wanasema yaani mtu kabisa unamsikia anaongea, akienda ule Dubai kitachomkuta labda sio mimi, yaani mtu anaongea kabisa.
Kwa hiyo hapa shekhe wangu kuna alainu haqu, kijicho kipo.
Ndio shehe, hivyo hivyo. Kwa hiyo shehe, mimi nakusihi swala la kwenda Dubai achana nalo kabisa. Baki hapa tuendelee na maisha mengine.
Unajua ndugu yangu, kila jambo lina sababu yake. Hata kukabidhiwa msikiti huu watu wengi imewauma kwa sababu wanaona mimi kijana mdogo nimekabidhiwa majukumu makubwa kuliko hata wao.
Sana sana,
Ila wajui haya majambo Mungu mwenyewe ndo anapanga kwamba huyu ataongoza, huyu aongoza. Haijalishi umri wa mtu. Sasa hawa wanajaribu kuangalia miili yao na mimi nilivyokuwa, ndio maana wanaitafuta. Lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atanusuru.
ndio shehe.
Na swala lako la kwenda Dubai, mimi sikuwa nataka sana kwenda, ila wao ndo waliteua Sheikh Ibrahim aende, ndio alikuwa ananihitaji mimi. Ila wao kama wataona hilo jambo ni mali sana kwao, kama ulivyosema wewe, mimi nitawaachia Sheikh. Waachie wao.
Fanya
Ila hilo swala la sadaka limeniuma sana. Yaani mtu mmoja anachukua debe mbili.
hivi debe mbili naona hivi kwa macho yangu debe mbili, yaani hiyo siongei kwa shehe mkubwa kabisa, yani shehe mkubwa kabisa namuona.
Basi sawa, mimi nikutakie kheri. Sawa, alafu sasa ni pale ukipata muda ile gypsum ya kule imeshuka ile. Kwa kama kuna muda wa kurekebisha ile irekebishe.
Basi hamna shida.
Majambo yenyewe ndio sisi wenyewe tena tunajumuika jumuika nayo.
Ndio, ndio.
Nafikiri itakuwaje?
Haya.
Ah, inshallah. Haya, kheri.
Haya shehe.
Haya, nikutakie kheri.
Inshallah.
Haya, na kwa kina mama utaangalia kule na nilio kama maji hapo.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Nataka tuzungumze kidogo nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tufanye, na ni nini pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani yake tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu ili mpate kumcha. Sasa watukufu wa Islamu, leo hii dunia imekuwa na kilevi. Leo hii dunia kila mmoja nichukulia kama vile ni uwanja wa fujo, kwa maana huyu anaweza kafanya hili, yule anaweza kafanya lile. Lakini Waislamu tumepewa mwezi katika mwaka, tumepewa mwezi wa Ramadhani. Nini maana ya huu mwezi? Huu mwezi tumepewa kwa ajili ya kuchuma. Mwezi huu tumepewa kama daraja. Tena kama haitoshi, mwezi huu ni tiba kwa wale ambao wenye maradhi. Mtume anasema sumun tasihu, fungeni mpate afya. Sasa iweje leo wewe jemedari una nguvu zako, mwanaume unashindwa kufunga, tena unasingizia unaumwa, huna sababu.
Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa bariki fi man ataita wa qina sharra ma qadaita fa inna takidhu la yakidhu la alaika wa la yazilu man adaita tarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, Wanasahau dunia inawalewesha tu, yule mshiriki.